Meza kuu, bila kuwasahau viongozi wetu wa dini, wakuu wa idara, waheshimiwa madiwani, wanachama wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vya siasa, wapendwa sana wananchi wenzangu tuliopo hapa, ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mafia oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu wananchi, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali kingine cha kurudi hapa Mafia. Nilikuja hapa mwaka huu mwezi wa 3. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata fursa nyingine. Nimeingia pamoja na timu yangu leo asubuhi, na kuanzia asubuhi mpaka hivi sasa tulikuwa tunakagua miradi mbalimbali. Maeneo mengine tumeweka mawe ya msingi na maeneo mengine tumezindua miradi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufanya yote hapa. Lakini vile vile, ndugu wananchi wenzangu hapa Mafia, naomba pia niwashukuru kwa kuanza na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati ya usalama kwa mapokezi mazuri leo asubuhi. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru timu yako kabla sijaja hapa, maswali ambayo wananchi wameuliza, nishukuru kwa majibu ambayo yametolewa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilitoa nafasi wananchi waulize maswali na nimeona baada ya maswali kujibiwa angalau wamepumua, na maswali mengi karibu yote yamepatiwa majibu. Yale ambayo yanahitaji majibu ya serikali kuu mimi hapa nitayajibu, lakini mkuu wa wilaya pamoja na wote ambao umetoa ufafanuzi, naomba niwashukuru sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii wilaya ni ya kwako na wewe ni mchapakazi. Baada ya kuona mahudhurio haya mazuri ya mkutano huu wa hadhara, basi uwe ni utaratibu wenu wa kuandaa mkutano wa aina hii ukiambatana na wakuu wa taasisi na wakuu wa idara, na wananchi wapewe fursa ya kuuliza maswali na kero mbalimbali. Kwa staili hii ambayo mmeitumia, mambo yaweze kujibiwa. Wananchi muda wote wao wanajua kwamba kama kuna jambo, mkuu wa wilaya baada ya miezi miwili mitatu huwa na mkutano wa hadhara, tunapata kupata ufafanuzi wa mambo ambayo yanatusibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, utaratibu huu na kwa staili hii ambayo tumefanya muiendeleze. Mtapanga wenyewe kama ni baada ya miezi mitatu, lakini utaratibu huu utaweza kusaidia kutatua baadhi ya mambo ambayo wananchi wanakaa nayo muda mrefu bila kupata ufafanuzi wa serikali. Mafia oye! Ndugu wananchi, asubuhi niliambatana na Mheshimiwa Kipanga, mbunge wenu ambaye pia ni naibu waziri wa elimu, tukitokea Dodoma. Na hivi tunavyozungumza yuko ndani ya Mafia hapa hapa Kilindoni, lakini kuna kikao. Kama mnavyofahamu, tuko kwenye kipindi cha kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa, na nitumie nafasi hii kwanza niwapongeze sana mkoa wa Pwani, kitaifa mmeongoza kwa wananchi kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura uchaguzi wa serikali za mitaa, mkiwemo wananchi wa wilaya Mafia. Hongereni sana, mjipigie makofi. Kazi hiyo nzuri pia upande wetu inatupa moyo kwamba wanamafia ni wananchi ambao wanataka maendeleo, na ili wapate maendeleo lazima wachague viongozi ambao watawawakilisha kwenye ngazi ya vijiji na mitaa. Kwa hiyo jukumu hili ambalo mmelifanya kwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, niwaombe sana itakapofika Novemba 27 mjitokeze mwende mchague viongozi ili kazi ya kusukuma maendeleo kwa wilaya yenu pendwa ya Mafia iweze kuendelea. Mafia oye! Kwa mmeanza vizuri kwa kujitokeza kwa wingi mkajiandikisha kwenye daftari. Sasa hapo hatujakamilisha. Siku ya Novemba 27 kila mmoja wenu Aende kwenye kituo amchague kiongozi kwenye eneo lake ili waweze kuwawakilisha katika kusimamia maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu wananchi wenzangu, Mheshimiwa Kipanga kama nilivyosema wanaendelea na vikao, na kama mlivyoona hata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuja hapa baada ya mkutano kuanza na yeye alikuwa kwenye kikao hicho hicho. Kwa hiyo naomba nimtolee udhuru Mheshimiwa mbunge, lakini mbele yenu nimpongeze kwa kazi nzuri ambayo anaifanya kwa kuwapambania kupata maendeleo wilaya ya Mafia. Mheshimiwa Kipanga ninajua alikowatoa kwa sababu mimi ninafanya kazi naye. Leo hii nimepata fursa ya kuweka jiwe la msingi sekondari ya Lafta, na katika vijiji 23 ni kijiji katika zahanati ambazo zimejengwa ambazo zilikuwa bado kwenye vijiji zilikuwa zimebakia zahanati 5, lakini vijiji ambavyo vilikuwa havijapata zahanati vitano ni kijiji kimoja tu kimebaki, vingine vinne vimepata zahanati, na zahanati mojawapo pale mnapaita Vunja nini? Vunja Nazi, nimeizindua rasmi ile zahanati. Kwa hiyo naomba nimpongeze sana mbunge wenu kwa kufuatilia maendeleo, na sisi tuwaahidi nyinyi pamoja na Mheshimiwa mbunge Kipanga, naibu waziri wa elimu, tutaendelea kuwapa ushirikiano ili tuendelee kusukuma maendeleo. Wilaya ya Mafia ni wilaya kimkakati. Wilaya ya Mafia ni wilaya nzuri yenye wananchi wema, wakarimu, na ndio maana mimi nikijaga Mafia huwa siendi na kurudi Dar es Salaam au Dodoma. Ninakaa siku moja mbili. Hata leo baada ya mkutano nitakaa Mafia niondoke zangu kesho kurudi Dodoma, kwa sababu wana Mafia ni watu wema sana, ni watu wakarimu. Lakini vile vile naomba niwathibitishie Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda kweli na amejipanga kupitia serikali ya awamu ya sita anayoiongoza kuipeleka Mafia mbele. Hata jana kama mlikuwa mnafuatilia kwenye vyombo vya habari, tulikuwa tuna baraza la mawaziri na Mheshimiwa Rais nilivyomwambia leo hii ninakuja Mafia, Mheshimiwa Rais akaniagiza niwaletee salamu zake za upendo. Naomba mpokee salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mafia oye! Kwa ndugu wananchi, maendeleo kama ni miradi chini ya uwakilishi wenu wa Mheshimiwa Kipanga, miradi lukuki sekta zote, nyinyi ni mashahidi, inakuja. Na nilikuwa naangalia takwimu za wilaya Mafia za sensa ya mwaka 2022, mko watu 66,000. Lakini watu 66,000, naomba mnisikilize vizuri, watu 66,000 kama maendeleo yangekuwa yanaenda kwa uwiano, kama sio mahaba makubwa ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali wana Mafia, wananchi 66,000 kuleta bilioni 40 kwenda kwenye miradi mbalimbali ni upendo mkubwa sana wa Mheshimiwa Rais. Huko mimi nakotoka, tena amekuja mtumishi mmoja kutoka kata ya Igurwa, ni kata kule jimboni kwangu Karagwe. Unakuta kijiji kimoja kina wananchi zaidi ya 66,000. Sasa kama maendeleo yangekuwa yanaenda sawa na uwiano, nenda kwenye hivyo vijiji uone ni kiasi gani kinaenda, sio bilioni 40 ambazo zinakuja hapa Mafia. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hata wale wachache wanaolalamika, hebu angalieni hizi takwimu na mzitafakari vizuri. Serikali inawatendea haki. Chukua idadi takwimu, nenda kwenye vijiji, nenda kwenye kata, takwimu yoyote, chukua kata yoyote, alafu angalia miradi ambayo inaenda kwenye kata na idadi zaidi ya watu 66,000. Alafu angalia watu 66,000 ambao wako ndani ya Mafia na hizi bilioni 40 ambazo zinakuja. Sidhani kama unaweza ukasema hayo ambayo umeyasema hapa. Kwa nilitaka ili mlijue ndugu wananchi.
Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amelisema, lakini alikuwa na haraka ya kwenda kuwahi ndege, lakini nikaona kwa vile nitapata nafasi ya kuzungumza, naomba niwakumbushe wana Mafia, usafiri ukawepo wa uhakika ili mitambo na vifaa vya ujenzi vitakavyokuja basi tuweze kujenga kilomita zote 50. Mafia oye! Ndugu wananchi, mmetusubiri muda mrefu kwa upendo mkubwa kabisa. Mimi naomba niwashukuru sana, nisiwachoshe kwa hotuba ndefu. Yale masuala ya muhimu ambayo mlitaka kusikia tumewaeleza namna ambavyo tutajipanga, na mimi nitarudi tena. Tena nikirudi nitakuja kwa kivuko nikague maelekezo ambayo nimeyatoa namna ambavyo yamefanyiwa kazi. Nitakaporudi sitakuja kwa ndege. Wale ambao mtataka kushuhudia mtaniona ninapokelewa kwenye kivuko ili kuweza kujiridhisha maneno haya niliyoyasema siku ya leo tarehe 26 mwezi wa 10 hapa Kilindoni. Katibu mkuu ambaye nimemwagiza aje hapa kusimamia hayo, je, yamefanyiwa kazi? Kwa ndugu wananchi, niwashukuru sana kwa kujitokeza kuja kwenye mkutano huu. Niwashukuru sana kwa namna ambavyo mnaendelea kuunga mkono Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali anayoiongoza ya awamu ya 6, na tuwaahidi hatutawaacha peke yenu. Tutaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa yale ambayo anatuagiza ya kutatua kero zenu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya atajipanga pamoja na DAS wawe na utaratibu wa kufanya mikutano ya hadhara kila baada ya miezi fulani ili mpate fursa ya kuhoji na kuuliza yale mambo ambayo mnaona ndani ya serikali tunatakiwa kujipanga kuyatatua kwa ajili yenu. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru na aje mwalimu ambaye ameimba utenzi mzuri nimpe zawadi. Mwalimu Antumu.